Binti, huu ndio wakati sahihi wa kutoa kiumbe changu.
No. Mwanangu.
Vipi mke wangu? Umeota ndoto mbaya tena?
Mwanangu.
Niambie.
Mwanangu.
Eh?
Mwanangu.
Kafanyaje?
Nimeota mtu anamtoa mwanangu tumboni.
Eh? Mungu. Kwa nini kila siku kwangu tu? Mimi niwakosea nini wanakijiji? Eh? Kwani nazidi kufuatiliwa? Kwani unasikia maumivu?
Sikia maumivu mwanangu hapa chini ya kitovu.
Sasa hebu subiri kidogo mke wangu, sawa? Nakuja sasa hivi. Mama, sasa fanya kitu kimoja, sawa mama? Jaribu kutumia kadawa japokuwa ni kachungu, ila katakusaidia kwenye maumivu ya tumbo, sawa mama? Sawa? Nilipewa na mzee. Tafuna, tutafuna mama. Tafuna. Tafuna. Kachungu. Meza, meza mate, meza mate.
Mwanangu nataka kulala.
Nitakulala.
Hamjambo mabinti, nyie mpaka mwanze kusalimiwa, si ndio? Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba. Msiniogope, halafu msiwe na hofu, si ndio? Nina siku tatu nne kwangu sina maji. Kama itapendeza, basi ni vyema mnipelekee maji nyumbani kwangu. Sijui mnielewa?
Mimi siendi, bibi ananisubiria huko nyumbani na muda nimetoka.
Na nyinyi?
Kwa hiyo huko ndiko ninapoishi siku hizi eh? Na wewe utayaleta tu hayo maji. Labda sio mimi mzee Kivuli wa kijiji hiki ninayeogopeka kabisa, utayaleta tu, nina imani maji yatakuja. Hey.
Mama.
Wao mwanangu, wao, karibu mwanangu.
Mama. Mama, shikamoo.
Maraba, ujambo baba?
Jambo.
Za miaka.
Mungu anajalia mama.
Karibu.
Mzima wewe.
Wow, karibu mama.
Asante.
Karibu.
Shikamoo mama.
Maraba, ujambo? Lete tupokee mama. Karibu sana. Karibuni sana.
Mama, yaani naona pamebadilika, pamekuwa pazuri, pamependeza. Yaani sio kama nilivyopacha.
Mwanangu, unajua sikutegemea kama uko hai.
Bi mkubwa naye kwa maneno. Baby, si nilikwambia? Ashaanza. Alafu kingine mama, mimi nipo salama. Nipo salama kabisa. Mungu anajalia. Alafu huyu unayemwona ni yule mwanamke nilikuwa nikikwambia kwenye simu.
Wewe ndio huyu? Ndio ulikuwa unanieleza kwenye simu?
Ndio huyu.
Wow, jamani, wow mwanangu. Karibu.
Asante mama.
Nashukuru Mungu. Mungu kanipa mwinga mzuri.
Mama na wewe basi hebu chukua na nili twende basi ndani.
Jamani. Karibuni, karibuni. Twende mama ndani.
Asante.
Karibu mamangu. Karibuni mama ndani.
Thomas.
Ah. Nasibu.
Naam, naam, naam.
Vipi kaka?
Namshukuru Mungu ase.
Uko poa? Ah, nipe mkono wewe, wala tusiwaze wewe mwanangu sana. Za siku nyingi sie.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu bana.
Ndio.
Vipi umeingia lini humu kijijini?
Ah, unavyoona hivi mimi ndo nafika yani. Yaani huu mguu ndo nimefika kijijini sasa hivi.
Sasa hivi?
Yani unavyoniona hivi bado nina begi ndo nafika. Bana. Bwana Nasibu bwana.
Naam. Kwa hiyo unataka kuniambia hata nyumbani hujafika? Maana najua nyumbani ni huku sasa na huku tena.
Ah, si unajua lazima nikalione tunda langu kwanza. Tunajua nenda kumuona mtoto Tunu. Au vipi?
Tunda.
Mwanangu, si unajua nikamwone kwanza Tunu. Maskani mimi nitafika tu.
Sawa, lakini rafiki yangu kweli niwe mkweli. Sawa?
Ndio.
Niwe mkweli. Labda nikwambie kitu kimoja.
Nini tena?
Niwe muwazi tu. Kiufupi ni kwamba huyo mchumba unayekwenda kumwangalia huko tayari ni mke wa mtu.
Ah, bana acha masiara. Acha masiara kaka.
Sio kwamba ni masiara, ila nimeamua tu nikuambie ukweli.
Ah, wewe unanitania bwana.
Poa basi kama nakutania ndugu yangu, ila nimeona tu nikufikishie ujumbe huo.
Hamna bana, unanizingua. Tunu huyu mwanangu Tunu.
Haya bana.
Kwa hiyo wewe ndio uliyekataa kupeleka maji nyumbani kwangu, si ndio? Unajipenda?
Huyu mwenzetu vipi huyu?
Achaneni na mimi bana.
Hey, chezea mzee Kivuli wewe.
Hey.
Binti yangu nakuchosha, maana hizi kazi hujazoea.
Mama usijali.
Mama, yaani nimezunguka kote kule nyuma kule.
Be.
Yaani hakuna kilichobadilika zaidi ni migomba tu. Na imekuwa imetengeneza matoto mengi, sijui ni migomba gani hiyo, sijui ile Bukoba.
Ukae sasa. Ndizi hizo zipo za kupika na za kuvundika.
Hapo hapo kwenye na bora za kuvundika. Alafu mama, kuna kile kibinti kile
Nani Suzi?
nani?
Suzi.
Sio Suzi, nani? Hichi kilikuwaga cheusi kina kikojolea nani? Kankala. Yes.
Ah, Kankala yupo, ameenda kwenye maji na ameondoka muda mrefu hajarudi bado.
Yaani mume wangu, yaani hadi unasahau ndugu zako.
Mke wangu, hivi unatambua kuwa ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ni lazima tu yani kuna kusahau, unaona bwana. Kwa hiyo hapo, alafu mama, ngoja kwanza.
Sasa unaenda wapi?
Subiri basi.
Yaani wewe muda mrefu nimekukumbuka hata ukae tuongee hamna. Huyu mmeo naye huyu.
Haya.
Umeniletea na simu?
Mawasiliano hayapo, mara nini? Simu hii hapo.
Asante mwanangu.
Shindwe mwenyewe.
Kuzaa kuzuri.
Mama.
Nimepata na simu, nitakuwa nampigia na mwanangu simu eti. Tunasalimiana eti mamangu.
Hayo ni yenu sasa. Alafu wacha mimi nifike kwanza hapo unasikia mama?
Nimefurahi. Asante. Situpike kwanza tule ndo unaanza kuzunguka zunguka.
Sasa mimi nisimamie chungu mama, mupike nimesimamia.
Mwanangu.
Si bora ni baby, mimi nikute nateremka kule chini kule. Kwa hiyo wewe baki na mama, sawa?
Bye. Wewe nenda tu, mimi na raha hivyo umeniletea mwinga mzuri.
Mama,
Nenda tu.
au niende naye?
Wewe nenda tuende mazima.
Haya, haina shida.
Nenda. Eti mamangu, sisi tunakaa tu. Kwanza hata mgeni mwache aende mwenyewe. Sisi tunakaa hapa tunapika tunakula.
Mke wangu, ina maana hujapapenda nyumbani?
Hapana babe, nawaza vipi kuhusu mamako akikuuliza.
Usifike huko mke wangu, sawa? Umenisikia? Wewe sio mkosaji. Umesikia? Na mambo mazuri hayahitaji haraka. Ndio maana najitahidi kuvumilia kila hali. Mimi nakupenda, ndio maana nimekuleta hapa nyumbani. Kwa hii hali tutaondokana nayo kabisa. Unanielewa? Sawa mke wangu? Sawa.
Wewe baba wewe. Wewe. Ah. Kumbe wewe unayechukua kuku zangu. Okay, nimeshakujua. Naenda kusema paka kwa mama yako. Tutaonana sasa kwa mama yako.
We binti njoo. Nakuita we binti.
Mama, shikamoo.
Karibu. Marahaba, ujambo mama?
Jambo mama, za hapa.
Nzuri, habari za nyumbani?
Nzuri, afadhali mama nimekukuta.
Ehe, shida.
Yaani mifugo yangu kila siku inapotea. Sijui inapotelea wapi. Kumbe mwanao anachukua mifugo yangu.
Mwanangu kabisa.
Mwanao kabisa.
Wewe au umemfananisha labda?
Mama, mimi namjua kabisa, namjua kwa macho yangu hadi nimemshuhudia kabisa mwanao.
Wewe mwanangu huyu Sikudu?
Mwanao mama.
Hapana, mwanangu hajawahi kuiba kabisa.
Aya.
Nafikiri umemfananisha. Hapana kabisa, siamini mwanangu kwamba ameiba.
Aya, poa, kama umekataa basi mama, ngoja mimi niende.
Hapana kabisa, mwanangu sio mwizi. Labda kwa vile wanamsingizia kwa vile uchaguzi umekaribia, wanataka waniondoe kwenye nafasi hii. Ni wivu tu unaofanyika.
Bibi, vipi?
Hamna kitu. Hamna kitu bibi yangu.
Kulikoni bibi? Pole.
Asante.
Mama, kulikoni tena, kuna nini?
Be. Nilikuwa naleta maji tu nimejikwaa.
Mama, hebu jaribu kuwa makini, maanake unaweza ukadondoka hapo kaumia.
Aya mwanangu.
Kankala. Mama, ndo kakua hivi huyu.
Kishakuwa mkubwa? Kakua kweli yani.
Jamani, yaani kilikuwa kidogo dogo kifupi, lakini sasa hivi karefuka.
Bibi, kumbe tuna ugeni.
Ameshakuwa eh. Tuna wageni wamekuja muda mrefu ulikuwa huko.
Hebu sogea, sogea. Kankala njoo. Sasa mjomba, huyu bibie unayemwona hapa ni mke wangu. Kipenzi kabisa. Unaona?
Bibi, huyu ndo mjomba nilikuwa nakuulizia.
Ndio huyu sasa.
Mjomba we fundi.
Mungu wangu. Haswa.
Kwa hiyo sasa huyu namuhitaji mimi?
Huyo ndiye mjomba wako, si mke wa mjomba wako?
Mjomba we fundi, unajua kuchagua. Nimekuaminia.
Haswa cheupe, yani amesoti.
Ah, bibi, kwa unamaanisha si weusi hatuwezi kuolewa au?
Mjomba acha kufikiria mbali bwana. Hata nyinyi weusi basi yaani na nyinyi mna wa kuwaoa. Mimi nimechagua tu huyu bwana.
Ninaona wivu.
Kwa sababu ni chaguo langu, unaona?
Lazima niongee.
Kwa hiyo mke wangu huyu ni mjomba wangu bwana.
Amna. Uko mzuri mjukuu wangu, unaona wivu.
Ehe, mjomba wangu ni mtoto wa dadangu, kwa hiyo ndo waka sasa kale tulikokuwa tunakaongelea ongelea mdole tumefika kipindi kile mdole tumefika ndo aka.
Nenda sasa ukaandae chakula.
Pale nje.
Ehe.
Unasikia bibi? Hebu nenda kaandae chakula.
Bibi, msubiri kwanza nimsalimie mjomba.
Ulikuja salimia, salimia sasa.
Mjomba, shikamoo. Mabanko. Zako mjini umependeza.
Marahaba kwanza anakuzidi hata umri, unasema marahaba. Haya, njoo mjomba ni mama.
Nenda kaandae chakula.
Mama mimi hajanisalimia sasa.
Wivu huo.
Haya haya haya.
Utujamsalimia mjomba wako.
Haya, nenda mjomba, nenda.
Siku nyingi.
Nitakutia laana ya umama.
Siku nyingi. Aya, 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 aya.
Mjomba ni mama.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba mjomba. Sasa umekuja bila hata maji. Haya, umeyaweka wapi maji? Au umekuta kisima nani maji yameisha?
Wewe acha tu mjomba, ni stori ndefu.
Haya, ishie hapo, sio yale ya tunda maji.
Nenda kaandae bibi chakula.
Mama,
Mama, nenda kapumzike eti. Na mimi niko huku.
mimi niwaache niende zangu.
Andae chakula. Aya, wewe nenda, umeshafika. Nenda, nenda, nenda. Nenda kaandae chakula.
Shafika.
Kazana kabisa, tuna wageni leo.
Hapo mimi susa siri.
Ah, Shem.
Ah, Toma wao.
Vipi Shem?
Safi, mambo.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Niambie. Uko vizuri?
Poa. Safi.
Niambie.
Poa.
Za siku nyingi?
Nzuri sana. Ah, umependeza.
Ah, asante mwana Shem.
Ah, umeng'aa.
Si unajua mambo ya mjini.
Jamani, hongera sana. Mjini kuzuri eti.
Asante sana. Ah, hivyo hivyo tu, si unajua.
Hai, na mimi natamani kwenda.
Karibu sana.
Asante shemeji yangu.
Bana mimi niko naelekea kwa kina Tunu. Niko naelekea kwa kina Tunu nikamuone mchumba wangu. Si unajua siku nyingi. Vipi Shem?
Naenda kumwona Tunu?
Naenda kwao. Si unajua nimemiss kipenzi changu.
Shem. Si nikwambie, Tunu hayupo.
Kaenda wapi tena?
Tunu yupo kwake.
Unaweza kunielekeza kwake?
Nikikuelekeza Shemu, huwezi kwenda kufanya fujo.
Mimi siwezi nikaleta fujo yoyote, wewe nielekeze tu. Mimi nataka nimuone tu, mimi nataka nimuone tu Tunu.
Ni kweli shemeji yangu? Usifanye fujo lakini sawa?
Kabisa na kuahidi.
Unamkumbuka yule mzee Mapolo?
Mzee Mapolo. Nampata, namjua.
Unamfahamu?
Yule faza namjua.
Yule mzee kijana wake Saidi ndo alimuoa.
Da. Huyu Saidi tu, Saidi huyu ninayemjua mimi.
Ndo huyo huyo Shemu.
Niliyemwacha hapa kijijini Saidi huyu.
Ndo huyo huyo sasa.
Da.
Poa. Yeah. Sema sawa shem. Ngoja mimi niende nikamuone. Au vipi?
Ah, Shem, aisee umependeza Shem.
Kukuzidi wewe.
Ah, yani umeng'aa shemeji yangu.
Naona kijiji kimekukubali shemeji yangu.
Acha kabisa Shem lake eti.
Poa, poa ma.
Kuwa makini sawa?
Haina noma shem.
Aya, poa.
Tunu. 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 Hivi anayoambiwa kweli ni ya kweli? Tunu. Acha nikatafute. Sawa.
Niahidi basi.
Nakuahidi
Hutanisaliti.
siwezi kukuacha. Mimi nakupenda sana wewe. Kupenda mimi. Tunu. Naomba nimwahi Bwana Saidi, ametangulia na begi langu huko stendi. Nimwahi sije tukapotezana. Sawa? Kapishana tena. Naomba unisubirie. Nakuomba. Mimi narudi kwa ajili yako. Sawa tu?
Thomas.
Sawa sasa. Mimi naenda. Kweli umeamua kuniacha? Unamaanisha ndio yasikia huko ni ya kweli? Serious?
Thomas, naomba unisamehe, mimi tayari mke wa mtu na tayari na ujauzito wake.
Ah. Tunu wewe mbaya wewe. Wewe mbaya wewe. Tunu wewe mbaya.
Thomas.
Nteme wewe, nteme, nteme.
Thomas.
We mdwanzi mwanangu. We mdwanzi. Unarusha wewe.
Thomas.
Da.
Na Tunu nitamlinda mno ili kusudi asiharibiwe na wengine.
Ujue mimi naondoka, lakini moyo unaniuma kumwacha.
Ni lazima.
Nilitamani hata niondoke naye. Mimi nampenda sana.
Sasa.
Nampenda Tunu na wewe unajua.
Ah! Karibuni, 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 karibuni. Yeah. Binti. Binti. Poleni sana. Macho yenu hayo sio salama. Sio salama mtokako. Insweziwe. Abantu bakuswezina. Abantu bakuswezina. Karibu wazee wanaosikiliza.
Sasa mganga, mimi nina shida. Nina siku nyingi sijapata mimba. Nimekaa na mume wangu kwa muda mrefu. Ila kwa muda huu wa hivi karibuni ndio nimeenda kupima nikakuta nina mimba. Ila sasa Kila usiku mauzauza, naota vibaya, naota mimba yangu inatolewa. Ndio maana nimekuja hapa mganga unisaidie.
Binti, ulimwengu wa giza una mambo mengi, na wewe hapo una mimba ya miujiza.